Habari za wakati huu mtazamaji wa ITV, zifuatazo sasa ni habari za saa. Mimi ni Sara Bakalalwa, karibu. Mtazamaji, habari hii unaipata mbashara kupitia akaunti zetu za Facebook pamoja na YouTube kwa anwani ya ITV Tanzania. Wananchi huko wilayani Handeni mkoani Tanga wameiomba serikali kutatua mgogoro wa ardhi inayoendelea kukithiri, hali inayosababisha kukosa maeneo ya kilimo.
Hiyo kero iliyokuwa nayo moyoni mwangu mimi nakesha kulia na vitoto, hili gari kubwa. Nilikuwa sina pesa, mume wangu kaisha fariki, nani atanisaidia pesa? Sasa mimi mzee sijua miaka 70, mimi nahangaika na vijukuu wa mama zao ambao wamekufa, na mpaka sasa eneo hilo linashikwa na kila mtu.
Mimi ni mzaliwa wa pale Jitengeni mpaka kabisa pale na wilaya ya Korogwe, lakini shamba hilo limehodhiwa na watu wa kwa Mduru. Tumeomba ekari 1000 lakini mpaka sasa hatujapewa. Ndugu Makonda, mwanangu, sisi wazee tunalia, hatuna mahali pa kukaa, tusitiri Makonda mwanangu.
Mmeona haya yote mliyoyasema hapo, Dr. Samia hahusiki hata, unakuta ni watu tena wengine tunaishi nao. Watu wengi wanaoonewa kwenye ardhi ni wale maskini wenye hela. Kwenye mambo ya ardhi mkuu wa wilaya yupo. Sasa mwanze tabia, siku mnazotenga za kuwasikiza wananchi mzitangaze.
Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Ikulu Bwana Maluli Mahendeka amesema serikali itaendelea kufanya tathmini ya kina juu ya uwepo wa malalamiko kwa watumishi wa umma kutowatendea haki wananchi wakati wanapowasilisha malalamiko yao, hali inayosababisha kukwamisha utendaji kazi na shughuli za maendeleo.
Malalamiko mengine yanasababishwa na huduma mbovu zinazotolewa kwa wateja mnaowahudumia. Huduma mbovu ninayozungumzia hapa ni pamoja na kutompa mwananchi mrejesho wa suala lake. Hata kama hakuna majibu yaliyopatikana, mteja haelezwi hatua zinazoendelea kuchukuliwa.
Na wengi tulikuwa miungu watu, kwa sababu mtu anaomba transfer, urasimu atakao kumbana nao sio wa kawaida, na pengine sehemu nyingine mpaka alikuwa anaomba rushwa, alikuwa anataka aombe mkopo kwenye financial institutions. Urasimu anaokumbana nao ni mkubwa, usio wa kawaida. Sasa hivi tukasema tubadilishe utaratibu. Sasa hivi mtumishi ataingia kwenye system akishajiregister, sasa itamwezesha yeye kuingia kwenye menu moja kwa moja ili aweze kupata huduma.
Moja kati ya changamoto hizo, mgeni rasmi, ni kukosea tu kwa address. Watumishi wengine tu kwa kukosa uelewa wanatuma maombi yao ya rufaa ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kutokujua, lakini wengine wanaleta analalamika kwamba hakutendewa haki badala ya kupitia kwa mwajiri wake. Ninaamini kwamba mwisho wa mafunzo haya tutapata mwarobaini kama alivyosema Paulina pale kwamba tutajua basi na kuwaelekeza wale watumishi katika sehemu ambazo tunawasimamia.
Na wilaya ya Mkinga mkoani Tanga inakabiliwa na uhaba mkubwa wa vyumba vya madarasa, matundu ya vyoo na madawati kufuatia mwamko wa wazazi wa kuwapeleka watoto wao shule kuwa mkubwa.
Kwa upande wa miundombinu mbalimbali ambayo tunahitaji kama halmashauri ya wilaya ya Mkinga, tunahitaji madarasa 909, lakini kwa sasa tunayo 604, tuna upungufu wa madarasa 305. Tunahitaji viti 1128, tunavyo 550, tuna upungufu wa viti 578.
Mkakati wa wilaya kuchukua wanafunzi wengi zaidi ambao wameripoti ili kuweza kuanza masomo kama kawaida. Kwa hiyo wazazi wamechukua changamoto zetu, tumeongea nao, tumeongea masuala mengi, masuala ya taaluma, masuala ya nidhamu, masuala ya chakula. Kwa hiyo mambo yanaenda vizuri.
Mtazamaji, mwisho wa habari za kwa sasa. Marudio ya kipindi cha Top 10 yatakujia hivi punde.